Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, wanakwambia Simba ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo inafuatiliwa ndani ya bara la Afrika kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, bila kusahau shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani yani FIFA. Sasa habari zikufikie ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club Salim Try Again kwa sasa yuko katika nchi ya QATAR, ambapo ikumbukwe katika nchi hiyo ndipo kombe la dunia ambapo kwa sasa linaendelea. Lakini kwa upande mwingine kiongozi huyu wa klabu ya soka ya Simba yuko kule nchini QATAR kwa ajili ya semina maalum, ambapo semina hii ameweza kualikwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA, ikionyesha kwamba Simba ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inafanya vizuri kupelekea mpaka shirikisho hili la mpira wa miguu duniani kuweza kumchagua Salim Try Again kuwa miongoni mwa wakufunzi ambao wanahudhuria semina hiyo, ambapo kwa upande mwingine kutoka barani Afrika ni timu tatu tu ambazo zimeweza kutoa wawakilishi na Simba ikiwa miongoni mwa hizo timu tatu ambazo zimeweza kutoka nchini Tanzania. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Try Again amepokea mwaliko maalum kutoka FIFA kwa ajili ya mafunzo maalum ya viongozi wa mpira duniani, ambapo kwa Afrika wamechagua viongozi watatu tu kutoka katika klabu tatu, ambapo yeye ameweza kubahatika kuwa miongoni mwa wakufunzi ambao wameweza kuchaguliwa na FIFA kwenye mafunzo hayo ambayo yanaendelea nchini QATAR, ambapo rais wa FIFA Gianni Infantino ni mmoja kati ya wakufunzi sambamba na Arsene Wenger na CEOs mbalimbali wa klabu za Ulaya. Lengo ni kutoa darasa na kubadilisha uzoefu. Wakufunzi wakuu ni CEO wa Manchester City Ferran Soriano, mwenyekiti wa Tottenham Dan Levy na wengine wengi wengi. Lakini ifahamike mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba yupo kwenye hiyo kozi ni Diploma in Club Management, ambapo kuna session nne. Session ya kwanza imefundishwa na Ferran Soriano ambaye ni CEO wa Manchester City ya nchini England. Session ya pili imefundishwa na Dan Levy, mwenyekiti wa Tottenham Hotspur ya nchini England, pamoja na David Brain ambaye ni balozi wa English Premier League ama ligi kuu ya nchini England. Session ya tatu imefundishwa na Arsene Wenger ambaye kwa upande mwingine alishakuwa kocha wa Arsenal ambaye ni mkufunzi wa maendeleo wa FIFA. Na session ya nne imefundishwa na Miguel Angel Marin ambaye ni CEO wa Atletico Madrid ya nchini Hispania. Kwa hiyo Salim Try Again anaendelea kula zile pointi ama anaendelea kula miongoni mwa hinti ambazo zinatolewa na shirikisho hili linalosimamia mpira wa miguu duniani. Kwa hiyo imekuwa ni bahati kwa kiongozi wa klabu ya soka ya Simba kuweza kupata wasaa wa kuweza kuhudhuria mkutano huu mkuu ambao unasimamiwa na FIFA, ukiangaliwa unaongozwa na Arsene Wenger ambaye ameweza kufundisha katika session ya nne, huku kwa upande mwingine mkutano huo umeweza kufundishwa na ma-CEO mbalimbali wanaoshiriki ligi kuu ya nchini England na ligi kuu ya nchini Hispania. Hii inaonyesha Simba ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inatazamwa kwa jicho la tatu duniani, kwa sababu FIFA wanaamini Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ina influence ama ushawishi katika bara hili la Afrika, hususan ukiangalia inakuwa kwa kasi kweli kweli. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na fursa hizi ambazo Simba Sports Club wanapewa na FIFA, alafu Yanga wanashindwa kupewa fursa hizi. Nini maoni yako? Na je, Yanga waboreshe wapi ili wao na wewe waweze kupata fursa kama wanazopewa Simba Sports Club? Kama ni mwana Simba, gonga like, jivunie kuwa mwana Msimbazi. Asante, bye.